Na mtazamaji wa JEL TV, nipo katika makao makuu ya Global Education Link hapa jijini Dar es Salaam. Na siku ya leo kuna ziara ya wanafunzi ambao wamekuja kutembelea humu ndani, lakini yote haya ikiwa ni katika maandalizi ya safari yao ya kuelekea nchini India kwa ajili ya masomo. Na siku ya leo niko na baadhi yao ambao hivi karibuni wanatarajia kuondoka. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eliakunda Geoffrey Mtaita,
Naam, wewe ni mhitimu wa shule gani?
mhitimu wa shule ya Tanga Technical iliyoko mkoani Tanga, kidato cha sita.
Kidato cha ngapi? Leo uko hapa Global Education Link, kulikoni?
Hapa tuko kwa ajili ya kuchukua tiketi kwa ajili ya safari ambayo ni tarehe 22 kwa ajili ya kuelekea masomoni nchini India. Ndio.
India unaenda chuo gani na unaenda kusomea nini?
Naenda chuo cha RIMT, kozi ni Bachelor in Pharmacy. Yeah.
Leo pamoja na kuchukua tiketi, nini kingine ambacho mmekifanya sasa kinachoashiria kwamba tayari muda wa safari umefika?
Kikubwa tulichokuja hapa leo, kwanza kabla yote asubuhi tumeenda kwa ajili ya kupima COVID ambayo inakuwa masaa 72 kabla ya safari. Kwa hiyo tushafanya hivyo, kwa hiyo inaashiria kabisa safari tayari. Ndio.
Hebu tuambie historia yako na Global Education Link.
Historia yangu ilianza pale mwaka jana kama mwezi wa 9. Ila kabla hapo pia washaye kupitaga shuleni kipindi tuko advance, wakaanza kutushauri jinsi ya kunani ku apply baada ya kumaliza masomo, tukapata ushawishi pale. Then baada ya kuhitimu ndio nikaanza kusema kufikiria kwamba kwa nini tusiende Global Education kwa ajili ya kurahisisha safari ya nje, kwa sababu bila kupitia Global inakuwa ni ngumu sana.
Kupitia Global Education Link, nini ambacho wameweza kukusaidia au nini ambacho walikifanya kikawa rahisi zaidi kukipata?
Kwa upande wa Global kwanza wanatuhakikishia usalama na uhakika pia, kwa sababu katika sekta kama hizi matapeli ni wengi. Mtu anaweza akasema labda anakusaidia, ila hii kwa sababu ni taasisi ya uhakika inaaminiwa na serikali, kwa hiyo inakuwa rahisi kupitia huko, unajua kabisa fedha zako hata utakapolipa ziko salama. Pia unapata uhakika sehemu unaoenda, kuanzia safari hapa airport wapi, usalama wako mpaka utakapofika chuoni. Yeah.
Wito wako ni nini sasa kwa wanafunzi wengine ambao wanatamani kwenda kusoma nje ya nchi na hawajui nini cha kufanya?
Wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba baada ya kuhitimu masomo yao waanze kupitia Global Education, waanze kufuatilia polepole, vipeperushi vyao vipo, kozi zinazotolewa kwenye vyuo husika vipo, yeye mwenyewe apitie, angalie chuo gani kinamfaa na kozi gani inamfaa, then Global watamsaidia. Yeah.
Vipi, unajisikiaje kuondoka sasa?
Najisikia furaha sana manake ni muda kidogo tumekaa nyumbani. Tulitegemea tangu mwaka jana, ila sasa hivi naona mambo yashakuwa mazuri. Yeah.
Asante sana, nikutakie wakati mwema, nikutakie safari njema pia.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana. Ni mwanafunzi huyu ambaye anakwenda nchini India kwa ajili ya masomo yake ya pharmacy, na ametumia Global Education Link kwa ajili ya kuweza kumlink na chuo hicho ambacho amepata nafasi. Hii ni JEL TV, Daniel Mngoma.